Hi, how are you? Is this your friend?
Hi. Yeah, this is my friend.
Can I say to her for just 2 seconds?
Okay.
Hey, how are you?
Hey, hi, Rebecca.
What's your name?
I'm
Where are you from? Like your origin, Tanzanian.
Muhimbili, I guess. Okay, Mwanza.
Mwanza? How is Mwanza compared to Dar es Salaam?
Mwanza's cool. This is a little bit cold, I guess.
Too cold, is it?
Yeah, compared to Dar es Salaam.
Yeah, so what's your opinion if somebody wants to come to Mwanza? What's the first place to visit?
Ah, the first place to visit is the lake.
The lake.
Yeah.
What's special about the lake?
The environment and has lots of seafood.
Mm.
Stop!
Ah, huyu anaharibu kamera huyu vipi wewe hujazoea kamera ni?
Me, I'm serious.
Ah, wewe unakujaje hapa?
Mbona
It's okay, it's okay, it's okay. Record, record. Let's turn to Jacqueline.
which is not good.
Jacqueline.
Yeah.
Okay, what about you? I like your skin color.
Yeah.
Thank you.
Where are you from?
I'm actually from Iringa. I'm a Hehe.
Oh, wow.
Yeah, but my mom's an Indian, so I'm a little bit
What?
Yeah, she is.
mixed.
What?
Yeah.
And your mama agreed to your dad to come here in Tanzania?
No, she's actually mixed. My grandfather is the whole Indian, and she's mixed.
Ah. Ah.
So all this stuff.
Wow, it's a nice story. I wish to visit your mom, but I couldn't.
You're welcome.
So if I come to Iringa, what's the first place I can visit?
Why?
And what's special about it?
I don't know. I like the greens in the because there are a lot of tea plantations there.
Mm.
So I usually like to like check the view of it, the green.
Mm.
It's nice.
Do you know how to make tea?
Yeah, I know.
What's special, so special about the tea? Is it the flavor? What's the color?
I think the color, because the Tanzanian tea, especially the one from Iringa, is a bit darker and a bit tasty than the tea from other places.
Mm. Mm. Wow, and it's nice, man. It's nice knowing you. God bless you.
Thank you. It was nice talking to you.
Let's enjoy this rain. You know, it's rarely raining in Dar es Salaam. So
Hello guys, so as you can see it is raining and I'm here with my friend. You can see it is raining and we are so happy it is raining because it's so hot in there.
nimeamua mwenye sasa.
And I'm here with my friend, Good Luck. Hi Good Luck.
Hi, Jackie.
How are you?
We are waiting.
I can see.
We are waiting. Wanakubali.
Back to our YouTube channel. Leo tunaenda kuminterview tajiri sana mwenye bati lake mjini. Good luck, come here.
Good luck.
Good luck, amekimbia.
Goody.
So yule pale ndo Good Luck mwenye ile gari
Good luck.
Ni bati actually, sio chuma.
Naomba lift basi Goody.
Toyota.
Toyota number 4.
Ehe, na nyie machawa. Let's go on.
Ndo
Sisi ndo machawa, gari
Ehe.
machawa ya Good Luck 200,000.
nzuri kabisa, ATW 472.
Yeah, 472 kama mnavyoiona.
Ehe, lina characters gani?
Hii gari ina rangi ya blue.
Ehe.
Blue, yeah.
Matairi.
Kila kitu kiko sawa actually.
Yeah, as you can see.
Ina rims.
Mimi sikujua kama mwanachuo anaweza kumiliki gari, guys.
Anaweza, hebu
Umeona eh?
How?
mwambie Good Luck.
Very good, good luck huyu
How? How can you
Yeah, unajua
anamiliki.
manage to buy a car?
it's easy.
Amiliki push to start inaitwa.
Ni rahisi.
Nafikiri it's time ambayo watu wabadilishe mawazo.
Eh.
Yeah.
Unajua vitu vinawezekana eh?
Ni kweli.
Really?
Kama Good Luck ana hili gari.
Eh.
Exactly.
Gari nzuri hivi.
Push to start hii.
Ah, sio rahisi mazee. Kwa sababu hii gari unaweza kupata kwa milioni 6.
Ni kweli. Ingekuwa na ni hayupo tungewaonesha.
Mimi milioni 6 sasa hivi sina.
Unaona, yani
Bumi yenyewe 700,000.
That's a lot.
tofauti na watu wengi, side mirror zake zinafanya kazi.
Yeah. Umeona eh?
Mbona ikunjiki?
It's unkunjable.
Nimrekodi Jack.
Mm.
Ya, ile gari mliona pale tunaonyesha ile Honda pale
Mm.
Ni ya
Mhm.
ndio ya tajiri, ndio tunaenda kwa tajiri sasa, ili mjue maswali yote ambayo mlikuwa nayo kuhusu kwa nini mtu anawezaje mwanachuo kuwa na gari.
tajiri. Yeah. Na ni mwanachuo mwaka wa tatu tu, mwaka wa tatu tu. Hapendi kujionesha.
Kumbuka amekuwa nayo tangu mwaka wa kwanza alivyoingia tu chuo.
Yeah. Alikuwa na gari.
Good luck.
Naomba nikusaidia madaftari kaka.
Mambo vipi? Msaidie madaftari. Hiyo sio kitu bosi anabeba.
Kweli.
Ehe, tajiri, tuambie umewezaje kuwa na gari katika umri mdogo?
Cha kwanza sina umri mdogo.
Ndio.
Yeah.
Basi.
Mdogo bwana.
Katika umri mkubwa.
Nimezaliwa 1970.
Mm.
Ah.
Sasa hivi na miaka 54.
Kwa hata maendeleo tunayoona umechelewa.
Nimechelewa sana.
Sawa.
Ila inspire.
Mbona sasa?
Unawezaje kusoma na gari liko nje?